Askari, nimekaa, ndiyo, nimeketi.
Kwanza naomba ondoe hofu. Ondoa hofu kwanza. Ondoa hofu, hofu isitawale moyo wako. Jisikie uko nyumbani. Jisikie uko nyumbani, eleza shida yako vizuri tu kwa utaratibu, wala usihofie kwamba mimi nitakuweka chini ya ulinzi au nitakufunga jela. Naomba binti uwe mtulivu na ujiamini pia.
Kuna mtu nimekuja kumuona anaitwa Katunzi.
Aha, kumbe wewe ni mgeni wa Katunzi. Sawa. Huyo mtuhumiwa tunaye hapa toka jana usiku. Tunaye, tumemkamata kwa kibali maalum. Hatujamkamata kama tunavyowakamata wengine wazurulaji na watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini yeye yuko hapa kwa kibali maalum kwa sababu ya matatizo anayoyajua yeye na mhusika aliyemfanyia tukio hilo. Labda naomba nikuulize jambo moja dogo. Katunzi ni nani kwako?
Bosi, bosi. Shikamo, shikamo.
Marahaba, niambie, vipi? Kulikoni naona umenisubiria hapa njiani. Shida nini?
Ni kweli bosi, nimekusubiri hapa toka jana usiku. Kwa kweli tumepiga simu yako, tumekutafuta kila mahali hatujakupata. Kwa kweli mama alikuwa na hofu sana, alikuwa na wasiwasi kwamba uko wapi, na sio kawaida yako kulala nje ya nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tuna hofu kwa kweli, bosi wangu uko wapi? Na mimi mwenyewe leo asubuhi nilikuwa na safari, samahani sijakwambia, lakini sijaenda popote kwa sababu yako bosi. Nisingeweza kuondoka hapa nyumbani nikaacha haijulikani uko wapi. Hiyo ndo hofu yetu. Nimelala hapa macho wazi. Bosi, mama ana hofu sana, mama na wasiwasi na wewe. Tafadhali kamwone mama kwanza, mpunguzie wasiwasi.
Kwanza inabidi mjue kwamba mimi sio mtoto mdogo. Ila kwanza nashukuru kwa kujali. Unajua wewe ni mtu ambaye unanijali sana na nimeona kwamba una umuhimu sana kwangu, lakini nilikuwa eneo salama kabisa, isipokuwa nilikuwa nimeenda kupunguza mzigo wa mawazo kidogo. Kama unavyojua saizi kichwa changu ni kizito sana, kizito sana mdogo wangu. Kwa hiyo hebu usijali bwana Nshomile, wewe endelea na majukumu yako. Acha nikamwone mama nimuone anasemaje.
Habari yako Queen? Safi tu Mele, he makubwa leo umenisalimia. Kwa sababu leo na furaha sana. Nilikuwa nataka kukupa taarifa. Jiandae kuja kwenye harusi yangu. Nani huyo anaita kukuoa wewe? Aliyekuona wewe nani? Hebu niambie kwanza, nani huyo kwanza? He, makubwa haya jamani. Eti Mela anaolewa mimi nisiolewe, haijawahi kutokea. Nani? Niambie kwanza huyo mwanaume.
Sijaja hapa kukutajia nani anataka kunioa. Nimekuambia hivi, jiandae uje kwenye harusi yangu. Nitakwambia siku nyingine, usijali. Ile ni taarifa tu nyepesi kwamba mwenzio nimekaribia kuolewa. Askari, umesema Katunzi ni nani kwangu? Katunzi ni babangu mdogo.
Sawa sawa. Kwa kuwa ni babako mdogo, basi una haki ya kwenda kumuona, nenda ukamsalimie. Kuna askari atakuelekeza hapo mbele. Simama uende ukamwone, lakini itakubidi baadaye urudi tena tuzungumze machache hapa.
Maskini Juma, mama kuwa cha pombe. Ila mawazo haya ni hatari sana. Yaani imefikia hatua mwanamke yule yule ambaye ulikuwa unamwona wa kawaida sana, saizi ndo amekuwa chanzo cha wewe kunywa pombe. Unamuwaza, unafikiria, maskini, pole sana. Sikuombei iwe na mwisho mbaya, lakini nakuombea ubadilike. Haya ni maisha tu, jaribu urudi nyuma ufikirie ulikoanzia na sasa, na uone umekosea wapi. Maisha yanawezekana tu. Tena wewe una vyanzo, una jina, una mtaji, Na vitendea kazi. Sio kama sisi tunaoganga ganga, lakini maisha yanaenda. Ila wewe unataka kujikatia tamaa, unajikatia tamaa bado mapema mno.
Ni kweli unayozungumza upo sahihi, kwani maisha haya yanahitaji bidii sana na kujua shida yako ni nini, unahitaji nini, wewe ni nani. Basi ukiyajua hayo tu unaweza ukafanikiwa, japo sio kwa 100%, lakini hata kama ni 20, 30 zinatosha kuendesha maisha.
Ni kweli kabisa ate. Unajua maisha yetu haya aisee, ukipata nafasi ya kufanya kazi ufanye inavyotakiwa, na ukipata nafasi ya kuwekeza hata kupata tu asset japo kidogo, inabidi utumie, maana hatujui tunaenda wapi, lakini inabidi tukumbuke tulikotoka, na hatujui kwamba mwisho wetu ni lini, lakini inabidi tuishi kwa tahadhari. Kwa kweli hilo ni jambo ambalo mimi nalizingatia sana, na nashukuru wakati mwingine umekuwa bega kwa bega na mimi kwa kunisimamia, kunishauri, na kiukweli aisee tunaendana sana. Nashukuru kwa hilo na nashukuru zaidi kwa kuendelea kuniamini kuwepo kazini. Asante sana mheshimiwa.
Ni kweli upo sawa, lakini na kwa kuwa kwa sasa afya yako inaendelea vizuri, na mi pia nashukuru sana, lakini kuna jambo nilihitaji nikwambie ulifanye.
Jambo gani hilo tena mkuu? Mimi nipo tayari, niambie tu aisee.
Sawa, utakapokuwa umerejea vizuri, nahitaji kuna bwana mmoja umfanyie uchunguzi, uniambie yeye ni nani, anaishi wapi, anafanya nini. Huyu mtu ni kama simuelewi elewi, naona anataka kuja kwenye kichwa changu, nashindwa kuelewa. Kila nikimfikiria moyo wangu unauma. Nimekutana naye mara mbili sasa katika mazingira tatanishi sana. Siku ya kwanza alikuja ofisini kwangu, alionekana ana shida na mimi sana, tena kwa siku mbili mfululizo, lakini alipofika hakuzungumza shida yake, na alivyoondoka hakurudi tena. Siku ya pili nilimkuta ofisini kwa mke wangu, lakini cha ajabu nilivyofika akaweka sababu zisizo na maana, pia akaondoka.
Oh, mama. Salamu alaikum.
Waalaikum salam mwanangu. Ulikuwa wapi? Mbona leo haujalala nyumbani?
Kawaida tu mama. Lakini sio kwa ubaya, sio kwa ubaya hata kidogo. Nilikuwa niko vibaya sana na mpaka sasa nahisi kama na hangover hivi. Naona nahitaji nilale nipumzike. Nahitaji nipumzike kwa sababu siko sawa. Sijui kama unaweza ukaamua kuniacha tu nikapumzika, nilale walau basi hata masaa mawili. Nikishaamka mama tutaongea. Najua kuna kazi ambayo nilikutuma uende ukaifanye kwa ajili ya kunusuru ndoa yangu mimi na Sofia. Lakini pia kuna mambo pia mimi nimekutana nayo katika mihangaiko yangu ambayo sio mazuri kiukweli, na najua nikikwambia hauwezi ukaamini. Hivyo ningependa basi mama, kama hautojali mamangu mzazi, nakuomba basi, nakuomba sana, uniache nipumzike walau masaa mawili tu, mawili tu. Kichwa ni kizito sana, walau nioge, nipumzike. Nikishaamka mama tutazungumza tu mamangu. Nakuomba lakini.
Ni sawa mwanangu kipenzi, wewe nenda ukalale. Ukiamka tutazungumza. Hata mimi nina mengi ya kukueleza. Ii, Katunzi wangu jamani, pole sana jamani kwa kuwa umo. Pole kipenzi changu, pole.
Mke wangu, ni kweli niko eneo baya sana, lakini usijali, madam tuko pamoja, wala usijali. Na nimefarijika sana wewe kuja kuniona. Nimeiona thamani ya upendo wako kwangu. Nakupenda sana na nakuahidi hiki ni kitu kidogo sana na kina wakati wake.
Lakini sina furaha kabisa kuwa hapa. Najisikia mpweke sana na mnyonge kukuona kwamba upo peke yako muda wote. Nilikuzoea na ulinizoea, haukuzoea kulala peke yako wala mimi sikuzoea kulala peke yangu. Lakini ndo hivi mambo ya watu na shida za dunia ndivyo zilivyo.
Basi niambie mme wangu, tatizo ni nini mpaka kufika humu? Usinifiche, usinifiche chochote kama kweli wewe unanipenda. Kama kweli mimi ni mke wako, naomba uniambie kila kitu ili tujue tunafanyeje, tujue hili jambo tunalitatuaje. Usinifiche kipenzi, tafadhali. Niambie, nimeshasikia mengi, we niambie tu, niambie, usihofie chochote.
Ana, ni kweli, lakini mimi ndiyo mimi kuwa hapa, chanzo ni.